Yuboxtv.
Msanii na mmiliki wa lebo kubwa kutokea nchini Tanzania, WCB, hapa namzungumzia Diamond Platnumz ambaye yupo nchini Ivory Coast kwa ajili ya kufanya ziara yake ya kuitangaza EP yake ya First of All au FOA. Na usiku wa leo anatarajia kutoa burudani ya muziki. Sasa majira ya mchana alikuwa anafanya interviews na waandishi wa habari mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali mjini Ivory Coast. Wamezungumza vitu vingi sana, lakini unaambiwa katikati ya interview kuna shabiki mmoja ambaye yeye amesafiri umbali wa masaa 6, unaambiwa ametoka San-Pédro mpaka Abidjan ambako ni nchini Ivory Coast, sehemu ambayo Diamond Platnumz amefikia. Lengo la shabiki huyu unaambiwa ilikuwa ni kutaka kumuona Diamond tu. Shabiki huyo kwenye video anaonekana amejitanda bendera ya Tanzania, lakini pia amebeba picha ambayo ameichora mwenyewe, lakini pia kuna picha nyingine ambayo imeandikwa "Thanks God for Diamond Platnumz." Haya ni mapenzi makubwa sana. Diamond ameonyesha uzalendo, Diamond ameonyesha utu kwa sababu pia hakumnyima nafasi shabiki huyu, alimpatia nafasi ya kuonana naye, akapiga picha, akamsalimia. Shabiki ameonyesha ile furaha aliyonayo baada ya kumuona Diamond.
Mon rêve était de chanter avec toi.
He says you're blessed.
Est-ce que tu fais une chanson avec moi?
You're a huge fan.
C'est mon rêve. Mon rêve. Je peux 10 ans que je te suis. Il y a même des vidéos sur les réseaux sociaux. Je danse tes chansons. Mon rêve était de te voir. Aujourd'hui, grâce à Papa Asante, il m'a permis de venir te rencontrer. Vraiment, faut m'aider. Faut m'aider.
Yuboxtv.